Magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tukisema ya kuwa hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi na uovu wote, basi tuungame pamoja dhambi zetu, tukikiri ile Zaburi ya 51. Unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe ukanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Amen. Ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote na hata milele. Amen.
Haya, tutulie tuombe.
Twakuomba ee Baba Mwenyezi wa mbinguni, tujalie amani ya kweli katika Kristo Yesu, tukutegemee wewe Baba na kukupendeza kwa moyo. Tujalie kuwapenda hata na ndugu zetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.